Mambo vipi ndugu zangu wawekezaji? Tayari nimekutana na wachambuzi wa Dodoma. Kwa kweli ni kwa mbinde sana, saizi ni usiku wa manane, lakini nimeona nisilale bila kukutana na wachambuzi wa Dodoma kama mlivyo demand. Unaweza ukaona saizi ni usiku, lakini nimejitahidi kushuti, nimejitahidi kuwabembeleza wachambuzi wa Dodoma. Hamna anayetulipa, lakini ni upendo tu. Sasa kama kawaida, Jumanne ni Jumanne tulivu ya michuzi na kuna gemu mchele. Kitakacho kuponza wewe nani ni tamaa, hakuna kingine. Kinachotuponza sisi wawekezaji always ni tamaa. Wanakuambia hivi, bet what you can afford to lose. Hiyo ni rule number one. Cash out haiachwi, acha tamaa. Mambo ya odds mlima. Kanjibai ana masiala na mtu. Niwaambie tu kweli, imekuwa ni siku nzuri kukutana na wachambuzi hao. Inabidi niwape maua yao kabla sijawasalimia. Uchambuzi wa juzi walipita kama correct score. Walichokisema juzi ndo hicho hicho kilichoenda kutokea. Sasa haimaanishi kwamba watakachokisema leo 100% au 80% kitakuwa hivyo hivyo, huenda kikazidi, huenda kikapungua. Hamna mtu anayejua kwamba itakuwaje kuwaje. Hawa tu wanajaribu kutoa prediction ya games zitakuwaje. Uchambuzi mdogo wa game za kesho. Kwa hiyo tuliza akili, sikiliza kwa makini upate mwanga. Sio watakachokisema wachambuzi hawa mnao wa demand kwamba ndo hicho kitakachotokea. Nakataa, nabisha kabisa, hakiwezi kutokea hicho mnachokisema, hakiwezi kutokea kwamba hichi kitakachosemwa hapa hakiwezi kuwa hicho hicho 100%. Huo ndo ukweli, sijui mnanielewa ndugu zangu wawekezaji. Sasa kama kawaida yangu nitaanza na kushoto, nitamalizia na kulia. Mambo vipi brother?
Wa, kama kawaida.
Uko poa mkuu?
Uko poa kabisa.
Last time ulitisha sana brother.
Ya.
Inakuwaje brother?
Sana.
Ni unyama? Watu wanasema wewe una balaa. Sasa leo sianzi kwako, naanza na huku. Sijui unaelewa? Leo nataka nianze na mchambuzi wa kushoto, ametuandalia nini? Karibu brother.
Ya, shukrani. Bwana da. Hapa tunachambua game za kesho za UEFA Champions League. Kuna game kama nne hapa lakini tunagawana game. Mwenzangu atachambua game mbili na mimi nitachambua game mbili.
Mbona chache sana? Au leo mtaki tamaa kabisa?
Game kesho zipo chache kwa sababu lazima tudili na UEFA.
Ah, okay,
Unajua kwa sababu wanasema wenyewe ukibeti maodi mengi sana nayo inakuwa ndo yani ile mikeka iti. Kwa hiyo lazima uchague timu chache kidogo.
Ah, kwa hiyo ni mbili mbili Na wawekezaji wenyewe watamalizia za kwao mbili, watachanganya huko zitakuwa sita.
Mbili mbili.
Ni kitu kizuri kwamba kesho sio siku ya game nyingi sana. Kwa hiyo wachambuzi wametuandalia game mbili kwa mbili. Sasa tuwasikilize, wametuandalia option gani kwa maono yao. Naomba nitoe lai na nitoe angalizo, hichi kitakachoongelewa hapa sio 100% kitaenda kutokea. Akili za hapa changanya na akili zako. Karibu bro, wasije wakasema naongea sana.
Ah, okay, mimi nitadili na timu hizi mbili. Timu ya kwanza itakuwa ni Brest na PSG. Na timu mechi ya pili itakuwa ya Juventus na hawa nani hawa? Juventus na PSV ya Uholanzi. Sasa ngoja tuanze kuchambua hii game ya Brest na PSV. Hii bwana, hii game ya Brest na PSV ukifuatilia walipokutana hawa jamaa, PSV ikaondoka na ushindi karibia game kama tano hivi. Lakini sasa ushindi wao walivyoupata hawa Brest nao walikuwa wanapata na magoli. Yaani kama akifungwa Brest 2-2-1 inakuwa, kama kafungwa tatu basi inakuwa basi ni 3-2 au 3-1. Kwa hiyo unataka kubeti kwenye hii mechi, unataka kuibetia, unaweza ukampa PSG ashinde draw. Hiyo ni option ya kwanza. Ehe, lakini option ya pili unaweza kuomba PSG wapate goli moja. Ehe, na option ambayo ni ya mwisho kabisa ambayo unaweza ukaibetia kwenye hii mechi, unaweza ukaomba mechi nzima itoe magoli ya Mawili.
mawili. Sawa sawa.
Lakini mechi nyingine ambayo itafuata ni mechi ya Juventus na PSV nayo.
Lakini mechi haiko wazi sana kutokana na hizi timu zote mbili mwenendo wao kwenye ligi, lakini hawa PSV
Wote wanapeleka moto, lakini Juve sio PSV kupata goli
Lakini sasa Juve ana double chance nyingi sana kama unamfuatilia. Yaani mechi nyingi sana ana draw. Umeona, lakini sasa hii game ilivyo kwa PSV nao wenyewe nao wana hatari, hawawezi kucheza mechi bila kukosa goli. Kwa hiyo hapa hii mechi ya mtego, ushauri inatakiwa hii mechi ubeti ombe magoli ya Mawili.
mawili.
Kwa hiyo ndio option ambayo itakuwa ni sahihi sana. Kwa hiyo ukiomba magoli mawili kwenye huu mchezo itakuwa ni vizuri sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo game zako tu mbili.
Game mbili tu hizi za UEFA, tunadili na UEFA tu kesho.
Fine, fine.
Kwa hiyo ni
Ambapo kama wewe ni mwekezaji una timu yako unaijua, unaweza ukaiongezea ikawa ya tatu. Ngoja niende kwa haraka haraka kulia, mwanetu ametuandalia nini?